Askofu Benson Kalikawe Bagonza ameandika, mtekaji wa 4R akamatwa na kutenguliwa. Siku za karibuni nimekuwa nikiropoka kuwa kuna kundi lisilojulikana limeteka falsafa ya 4R iliyoanzishwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hizo 4R zililenga kuliunganisha taifa, kuifungua nchi, kuijenga upya na kuboresha ustahimilivu baina ya makundi mbalimbali. Jumapili ya tarehe 1 Septemba 2024, mmoja wa watekaji wa 4R amejitokeza hadharani na kutoa siri kuwa alihusika katika kuvuruga nchi na kufanya uhaini wa kiserikali dhidi ya wananchi. Ni aliyekuwa mkuu wa wilaya Longido aliyeitwa Marco Henry Ng'umbi. Rais ametengua uteuzi wake ndani ya masaa, lakini ni vema tukatafakari ushahidi aliotoa kwa kina. Moja, kwamba madiwani wote wa wilaya hiyo walipitishwa bila kupingwa kwa njama za serikali. Hawana uhalali, yani legitimacy. Je, madiwani haramu wanaweza kutunga sheria halali katika halmashauri zetu? Mbili, DC Mtenguliwa anakiri kushiriki operesheni za maporini katika wilaya kadhaa. Je, zilikuwa zipi hizo? Haziwezi kuwa za kuiba kura kwa sababu madiwani walipita bila kupingwa. Jinai haiozi. Utenguzi ufuatwe na uchunguzi. Tatu, kama DC katenguliwa kwa kusema uongo, taifa haliko salama. Kama katenguliwa kwa kusema ukweli usiotakiwa kusemwa, taifa haliko salama zaidi. Ukweli na uongo wa DC Mtenguliwa ndicho kiini cha kifo cha 4R. Nne, walioteka 4R na kuzikataa sirini na hadharani hawawezi kumpenda kwa dhati muasisi wa 4R, hapa akimaanisha Rais Samia Suluhu Hassan. Wanaochukia 4R hawawezi kuwapenda watu wanaonufaika na 4R. Kutekana, kutesana, hata kuuana maporini ni matokeo ya kuzichukia 4R na muasisi wake. Hata ndani ya serikali na chama tawala, wapenzi wa 4R wako hatarini. Tano, ushahidi wa DC Mtenguliwa unasambaratisha uhalali wa TAMISEMI na tume huru kusimamia uchaguzi kwa uhuru na haki, kwa sababu mapori yapo. Tusishupaze shingo. Naona msururu mrefu wanaosubiri kumwaga siri zaidi. Najiuliza, nani alimrekodi na kurusha klipu hii? Hiyo pia ni dalili ya ugomvi ndani ya chama na serikali kati ya watekaji na watetezi wa 4R. Mheshimiwa Rais asiishie kutengua waropokaji, hata KM akimaanisha katibu mkuu wa chama asiishie kukanusha wanaojinadi kuteka au wanaojinadi kuteka na kutishia kutumia dola kukimbia na masanduku. Kinachowawasha waropokaji hatukijui, lakini kwa hakika waropokaji hawa ni maadui wa CCM kuliko wapinzani. Huyu ni Askofu Benson Kalikawe Bagonza, askofu wa KKT kutoka Karagwe. Haya ameandika kupitia mtandao na akaunti yake ya Facebook. Askofu Bagonza amekuwa akiandika haya. Amekuwa akiandika maandiko mbalimbali kuhusiana na mambo yanayoendelea nchini, akielezea mtazamo wake juu ya mambo hayo. Hakuwa tu yeye ameandika peke yake na kutoa maoni juu ya video iliyokuwa ikisambaa ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Longido, lakini pia wako watu wengine mashuhuri ambao wametoa maoni critical na kutaka kufahamu ni kwa nini mtu yule ambaye alikuwa mkuu wa wilaya alidhubutu kuzungumza hadharani yale aliyozungumza. Maswali yamekuwa mengi. Je, alisema kwa bahati mbaya? Je, alimrekodi ni nani? Na ni kwa nini video ile haina mwendelezo zaidi? Kwa nini tu kilitoka kipande kile? Na kwa nini alizungumza kwa wakati huu na sio wakati mwingine? Fatma Karume, ambaye huyu naye ni miongoni mwa watu ambao wanaikosoa sana serikali, lakini pia amekuwa akizungumzia baadhi ya mambo ambayo amekuwa akiendelea hapa nchini. Baada ya video ile kutoka, Fatma naye alizungumza na kutoa maoni yake. Ni mtiririko wa maoni na mjadala juu ya hiki ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa mara ya kwanza, Fatma aliposti video ambapo alikuwa ameriposti alichokuwa amekiposti God bless Lema, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini, alafu kuandika chochote. Kisha baada ya hapo akariposti ambayo kwa ameposti mtu mwingine, hakuzungumza. Baada ya hapo naye akaiposti akiandika, kwa hivyo kazi ya serikali ni kuchakachua kura za wananchi ili kuhakikisha CCM inashinda. Hicho alikuwa ameandika Fatma Karume. Baadaye akaposti taarifa iliyokuwa imetolewa na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu. Akaposti huku akiandika bye bye baby na kucheka. Akaendelea kutoa taarifa zaidi juu ya hiki ambacho yeye alikiona. Amekuwa akitoa maoni mtiririko, lakini baadaye Zitto Kabwe naye aliposti katika kiburi kiburi, huyu 89 mkuu wa wilaya. Zitto Kabwe alikuwa ameriposti video hiyo ambayo ilikuwa inamuonyesha huyo aliyekuwa mkuu wa wilaya Longido akizungumza alikuwa akizungumza. Baadaye akawa kuna mtu aliuliza, tu kweli tu hapa DC kosa lake ni lipi? Fatma akasema, naomba kuelewa, ulitaka pandishwe cheo RC? Ulitaka baki kuwa DC? Maana mimi naona hafai kuwa DC. Hayo yalikuwa ni maoni ya Fatma Karume. Hayo ndiyo alikuwa akiulizia kuhusiana na alikuwa DC. Lakini pia kuna posti moja aliposti akaandika, kuchakachua uchaguzi ni kosa la jinai, kupoteza watu mwituni ni kosa la jinai, huyu kumfukuza haitoshi, sheria ichukue mkondo wake. Akimaanisha kwamba hicho kilichofanyika tu cha kumtengua kwenye nafasi haitoshi, anatamani serikali iweze kuchukua hatua zaidi, kwani anaamini kwamba kuna kitu cha ziada ambacho alipaswa kuweza kukipata. Godilizen Malisa naye ni miongoni mwa watu ambao waliposti video hii ya huyu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Longido akiandika, mtu anaona wananchi wote ni takataka na hata kura walizopiga hazina maana. Anajisifu kwamba alihusika kuhujumu uchaguzi, anajisifu kuhusika kwenye shughuli za kwenye mapori kama kule tulikomokota Sativa, halafu badala ya kuwa jela yupo kwenye ofisi ya umma. What a shame. Ilikuwa ni kabla hajatenguliwa. Na baadaye alipotenguliwa, Malisa aliposti na kuandika, ametenguliwa kwa sababu mmekasirishwa na maneno yake au kwa sababu ametoa siri? Haya ni maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza na kuuliza juu ya hiki ambacho kimetokea kwa huyu aliyekuwa mkuu wa wilaya Longido.
Mimi niko very tough. Kama kuna mtu ambaye sio mwoga ni mimi. Wote hapo madiwani mwaka 2020 hayuko diwani aliyepiga kampeni hapa. Wote hapa hayuko diwani aliyepita kupiga kampeni nyumba kwa nyumba hivi na hivi, hakuna. Sasa yale mazingira ya mwaka 2020 sio kwamba yalikuja yenyewe automatically kwa sababu ninyi mlikuwa wagombea bora sana. Ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa na serikali, na serikali ndio iliyofanya kazi ile ya wewe kupita bila kupigwa. Na kuna watu mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori huko na sehemu zingine, na mimi nilihusika kwenye majimbo fulani fulani. Hasa mazingira yale ni serikali ndiyo iliyofanya ile kazi. Diwani, huna ujanja wowote kwenye kata yako ya kwamba utashinda bila serikali. Hakuna. Na sio kujidanganya. Ndio maana sisi sasa hivi tumeshafanya kazi kubwa sana ya kuchakata kwenye kata, vijiji, vitongoji vyote, taarifa zile zote tunazo.